Ujumbe wa ujasusi wa kijeshi wa nchini Uingereza unaoripoti kuhusu hali katika Ukraine unasema kuwa baada ya kupoteza meli ya Moskva, jeshi la Russia limehamisha mifumo yao ya ulinzi wa mashambulizi ya anga, ikiwemo mifumo ya Tor na Pantsir, na kuipeleka katika kisiwa cha Nyoka kilichopo katika Bahari Nyeusi. Huenda silaha hizi zimetengenezwa kwa ajili ya kutoa ulinzi wa mashambulio ya anga kwa meli za kivita za Russia karibu na kisiwa cha Zmiinyi. Ujasusi wa Uingereza unasema, kwa maoni yao, hatua za jeshi la Russia karibu na Zmiinyi zilisaidia kufunga eneo la mwambao wa Ukraine na kuzuia kuanzishwa tena kwa biashara ya majini, ikiwemo kusafirisha nafaka za Ukraine nje. Ukraine na nchi za magharibi wanaishutumu Russia kwa kuzuia mauzo ya nje chakula kutoka katika bandari ya Ukraine. Nchi nyingi duniani hutegemea nafaka kutoka Ukraine, ambapo ukosefu wake unatishia baa kubwa la njaa duniani. Taarifa ya mkuu wa ujasusi wa Uingereza pia ilisema kuwa Jumapili asubuhi, Russia ilifanya shambulio la kombora kutoka majini la KH-101 kwenye miundo mbinu ya leri mjini Kiev katika kile kilichokuwa jaribio la usambazaji wa silaha za magharibi kwa jeshi la Ukraine ni katika maeneo ya vitani. Russia inadai kwamba shambulio la Jumapili katika Kiev liliharibu vifaru vilivyotolewa na nchi za magharibi kwa Ukraine. Lakini kwa mujibu wa Kiev, kiwanda cha ukarabati wa magari ndio kilichoharibiwa kidogo, na kwamba hapakuwa na zana za kijeshi. Maafisa wa Ukraine waliwaalika waandishi wa habari kwenye kiwanda hicho na kuwaonyesha kiwango cha uharibifu uliofanyika. Kuhusu hali katika jimbo la Donbas, Uingereza imesema kuwa mapigano makali yanaendelea katika Severodonetsk na vikosi vya Russia vimeendelea na mashambulizi vikisonga kuelekea Slovanski, vikijaribu kuzingira vikosi vya Ukraine.